Ni Habari Kwanza.
Okay, shukrani za dhati kwa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, ambapo kila siku unakaa pamoja na sisi kupata information, lakini pia unapata updates mbalimbali. Yes, kwenye mitandao ya kijamii issue ambayo imetrend hivi leo mpaka sasa hivi, picha za Shishi Baby, wengi wameweza kumuita hivyo Shilole, baada ya kupigwa na mume wake na kuachia picha hizo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuachia waraka wa mrefu sana ukizungumzia maisha yake ya kindoa, na kusema kwamba kwa muda mrefu sana amekuwa akivumilia vitendo vya kikatili ambavyo amekuwa akifanyiwa na mume wake Uchebe, lakini pia akaomba radhi kwa kuwathibitishia baadhi ya mashabiki kwamba ndoa yao iko salama na ndoa yao inaendelea vizuri. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana, haswa haswa mastaa mbalimbali na celebrities mbalimbali ambao wameguswa na kitendo kama hiki. Tukianza direct kwenye comment ya Flaviana Matata, anasema kwamba pole sana dia na asante kwa kuwa jasiri kutushirikisha hili, maana itasaidia wanawake wengi sana wanaopitia maisha kama haya, lakini pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love. Lakini pia Nandy ni mtu ambaye ameguswa na kitu kama hiki na amesema I say Mungu akuinue sis. Mwanadada wa rap Rosa Ree naye amesema kwamba Shilole, da, umenitoa machozi. Wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili na mpambanaji. Mwanaume yote anatakiwa kujua kwamba ana bahati kubwa sana hata kuwepo katika chumba kimoja na wewe. Haustahili mwanaume asiyejua thamani yako. Pole sana dada yangu, Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Lakini pia Ben Pol ni mtu mmoja pia ambaye ameguswa na swala hili la Shilole baada ya kupost picha kupigwa na mmewe Uchebe, akaandika my sister, pole sana, Mwenyezi Mungu akulinde, wewe ni kiongozi wetu na kuombea uwe imara. Lakini pia Linex Sunday Mjeda pia naye amecomment na kusema pole sana Shishi, da, akaishia hapo. Yes, lakini pia kuna viongozi mbalimbali kama viongozi kwenye upande wetu wa siasa, Hamis Kigwangala naye amecomment na akasema, yeye amecomment tu na akaandika e e e mara tatu na ikaweka alama vya mshangao. Lakini pia mwimbaji Juma Jux naye amesema da, pole sana Shishi. Lakini pia tajiri anayefahamika kama Mo, watu wengi tumezoea kumuita hivyo, Mo Dewji, amecomment na kuandika kwamba pole sana da, pole sana sana dada Shilole, you don't deserve this at all. Mwenyezi Mungu akusimamie. Jinako kutokea kule Arusha anatokea kwenye kundi la Weusi na amesema pole sana dada yangu, da, akaishia hivyo. Lakini pia Raisi ni mtu ambaye amedondosha comments ambazo ukisoma kwa haraka haraka inaweza naweka kugusa hisia kwa namna moja ama nyingine. Ameandika hapa ndio nachokaga kabisa, ni kitu kinaitwa ndoa. Asilimia kubwa ya wanawake waliopo kwenye ndoa wanapitia haya. Bahati mbaya wengi hawanaga pa kukimbilia, wanaishia kuuliwa. Musoma, Tarime na mikoa mingi tu haya mambo yanatokea kila kukicha, na kesi nyingi kama hizi zinamalizwa kimya kimya na familia kuficha aibu, na ndio chanzo cha wanawake wengi kuuawa. Bora kuwa muwazi, uokoe maisha yako. Huu ni msongo wa mawazo tosha kuvumilia upuuzi kama huu, kisa ndoa na mazoea. Hakustahili hata kukumiliki huyu, ni basi tu mapenzi yaliishinda nafsi, sio saizi yako hata kidogo. Wanaume wasio na shukurani hata wasitiri kwa lipi, shukurani hawanaga. Move on. Maisha ni mafupi sana kumvumilia mwanaume kama huyu. Yes, hizo ni baadhi ya comment ya wadau mbalimbali, lakini pia tuko na Sudi Brown ambaye naye amecomment Shilole pole, lakini kumpa talaka mwenzio Instagram namna hii, ujue dunia inatikisika hadi shetani mwenyewe hapendi. Uchebe na wewe mbona umezidisha vitasa? Kama upo dojo, punguza wivu mzee baba, wivu ukipitiliza hatari sana shemela. Haya, mtafute mwenzio, mjulie hali, mwambie mke wangu I'm sorry na kupenda sikuchapi tena, mimi na wewe dam dam. Hii ni comment ya kwake Sudi Brown, lakini comments zimekuwa ni nyingi za mastaa mbalimbali. Mimi na Ali Salama Jabir naye amedondosha comment yake pale, Diva naye amedondosha comment, Ruby ambaye naye tunakumbuka kwenye kipindi kama hiki muda mchache nyuma, naye amedondosha comment na kusema pole mama, pole sana, tushukuru Mungu kuna muda mapenzi hayashauriki kwa maneno bali vitendo. Muda mwingine Mungu anakuambia kabisa toka ulipo, toka ulipo, hatuwezi kwa kuwa sio rahisi. Mapenzi upofu, ila kuna namna Mungu anaruhusu ili tujifunze na hata tusirudie, maana mtu mzima kurudia kosa ni ujinga. Pole dada Shishi, pole, simama usiumbe, usikate tamaa, usichoke, don't lose your focus kwenye maisha yako, simama imara. Naamini wewe ni shujaa, ulipotoka na ulipo ni Mungu, na hata unapoelekea atabaki kuwa Mungu. Tuendelee kujifunza kupitia makosa, changamoto na kupenda dada. Yes, hao ni baadhi ya maoni ya mastaa, lakini kwako wewe mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, tuzungumzie swala la ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Sana sana tumeona kwamba akiwa anapigwa kwenye ndoa zao. Wewe unahisi hili swala Zichukuliwe hatua gani, zichukuliwe juhudi gani ili swala hili liweze kwenda kumalizika? Dondosha comments zako kwenye ukurasa wetu wa YouTube hapo, lakini pia kama huja subscribe, subscribe YouTube account yetu ya Habari Kwanza. Tuko kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali nikizungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Habari Kwanza. Yes, this is Habari Kwanza 2020. Ulikuwa nami Peter Sawe, we out.